Piga kisinglendi hivi na kipensi kidogo, mbizi kwenye maji. Yanga la. Kwa hiyo tunamalizia hilo, lakini tunaanza kwanza paredi yetu ya Jumamosi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga. Huu bingwa kila mmoja kautolea jasho. Na wala sio siri, tumehangaika kweli kuchukua uchampioni wa msimu huu. Mimi nazungumza sana na watu wetu wa matawi sana, nazungumza nao sana. Nimeona walioyapitia kuutengeneza ubingwa. Nimeona mapambano ambayo wameyapitia. Tafadhali, ikifika muda wa kukera watu, tusibakishe silaha nyuma. Ndio muda wetu wa kuenjoy huu. Jumamosi Dar es Salaam kama jana inatakiwa ikawe kijani na njano. Jumamosi kijani na njano. Kama matawi yanatoka mbali, sijui Morogoro, Tanga, wapi, parking ipo hapa nimesema. Njooni tuweke magari hapa, tunakwenda mdogo mdogo kwenda kumpokea Mohamed Hussein Zimbwe juu kwenye basi for the first time. Zimbwe na picha ya gari kubwa la parade pale inakwenda kupatikana. TFF Karume tunatembea Msimbazi, tunakuja kujadiliana sasa tunakwenda wapi kula bata hiyo kwenye kisiwa chetu. Bwana.
Nitakuwa na bodyguard wangu.
Namwangalia mzee ataweza kupiga mbizi?
Nitakuwa naye bodyguard wangu. Ataweza.
Maana hiyo tu, hiyo tutakuwa ni hatari hiyo. Waandishi mtatuoji pale kwenye viboti muda wa kuvuka. Tutakuwa tunawaaga hapa, tunawashukuru sana na nini, asanteni. Maana bwana nyie inawezekana msiwe na kamera mkawa mna visimu. Kashangaa tu ta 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 ta, imekuwaje? Kwa hii lakini tuta discuss kama tunaweza tuka hapa hiyo nafasi, tutawaalika. Tutawaalika, hamna shida, tutafikiria. Shida unafikiri tuwapende, tunawaogopa. Tunawapenda, lakini sasa shida ni kwamba nyie wenyewe vifua hamna. Sasa nikapiga mbizi mimi nani nchini kule, nikarudi na pweza, mkaanza kelele. Katoa pweza huyu. Sasa nikapiga nikaenda chini nikarudi na pweza, mkaanza maneno. Kwa hiyo ndo maana tazama ALLY Kamwe alivyoenda chini. Ndio mbona kidogo, lakini tutafikiria kama mtakubaliana na mimi kwamba yanayotokea Roma yabakie Roma, mtaenda. Hatushindani, hatuwezi kushinda basi. Kama hatuwezi kushindana basi sawa. Kwa hiyo hili nikasema niliweke sawa, wanayanga tujiandae, Jumamosi ndio muda wetu wa kutema sumu, wa kutema nyongo. Muda wetu wa kutema sumu, wa kutema nyongo. Vaa jezi yako, tukutane wapi? TFF Karume. Yaani ndio center pale tunakutania. Alafu Zimbwe kuna mara anatokea na ule mbasi mtamuona ndo tutampokea pale sasa. Dereva wetu Mohamed Hussein Zimbwe T namba 5, namba 4 tuingia tunaingia mtaa wetu hapa. Kwa hiyo huu ndio muda wa kutema sumu wana Yanga. Ndio muda wa kufurahi. Hakuna muda mwingine, ndio huu tuenjoy. Tumeteseka sana msimu huu. Nimeona Mtibwa kashuka daraja. Mtibwa tulikuwa Dodoma Christmas. Sisi ni wakulala saa 1. Dodoma Christmas tuilala saa 1. Goli kona. Haya wakafunge championship. Na goli yao ya kona. Sisi tuli Christmas tuilala saa 1 Christmas tarehe 25, siwezi kuisahau ile mechi. Pigwa kona ndani. Mtibwa we. Christmas shughuli yote Dodoma pakavurugika, tukapoteana. Jana naangalia msimamo usiku, Mtibwa akashuka, akasema haya kona championship. Nani mwingine kashuka? KMC. Za KMC si kama nani, ilikuwa utaratibu wa kawaida hizo. Hizo ilikuwa ni kama sharubu tu kwa paka. Ilikuwa lazima aende KMC. Hali yake ilikuwa dhaifu hali. Kwa ameshuka wawili basi, haina shida. Kwa hiyo huu ndio muda wetu wa kufurahia mafanikio ambayo tumeyapata msimu huu. Tarehe 4 ikawe siku yetu ya kuja kufurahi. Mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, liandae tawi lako, andaa watu wako, ngoma zilie, kila kitu, kutane Karume. Tuvuruge huu mji, haijawahi kutokea, kwa sababu hii historia ni historia kubwa na ya kipekee. Mara 5 Mara 5. Yaani kama hamuelewi, sisi tumeanza kumpromote Suda Yanga akiwa hana meno. Unafahamu yule shabiki wa Yanga yule Suda, yule mtoto ameanza kuishabikia timu na si kumposti akiwa na vijino viwili tu hapo vidogo vidogo vile. Sasa hivi ameshaanza shule, bado hajashuhudia timu nyingine ikiwa imechukua kombe la ligi zaidi ya Yanga. Ndio utajua ukubwa wa miaka 5 uko vipi. 5 years Yanga tumedominate mpira wa Tanzania. Na tumekubaliana hapa, kauli mbiu inasemaje? Mwakani? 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 Tena. Haya ndugu zangu waandishi, kama kuna maswali. Haya, karibu Bwana Jadu. Manake pia katika waandishi ambao wamepitia misukosuko msimu huu upo. Msimu huu ujue umepigwa wewe. Tuwaombe pia bodi ya ligi. Of course unajua mimi nime experience. Nimekuwa na nyie muda mwingi. Nime experience pia tabu mnazopata. Shida ni kwamba nyie waandishi, bodi ya ligi wakiomba kanuni marekebisho, sisi waandishi wa habari huwa tunawazaga tu mambo ya ombea ombea. Hatujifikirii yani kwamba kuwe kuna kanuni hata ya kutulinda. Mimi nime experience msimu huu tumepata pia shida. Mimi mwandishi mwenzenu tumepata shida. Na sio kwamba naongea najipendelea Yanga. Hata Yanga kuna wakati mnapataga shida, mnanipigia, bwana tumekwama getini hapa na nini. Bodi wakiomba boresho ya kanuni, nyie mnatuma kanuni za Simba na Yanga. Kanuni za tasnia mnaziacha. Kwa bwana tukupe pole. Mimi nilikuwepo Arusha wakati ukichukua vibao kule. Lakini hakupigwa bwana, si ndio? Bahati mbaya eh? Hakuwezi yule. Angekupiga aone. Sasa kutoka Tanga wewe. Sasa angekugusa aone. Haya karibu.
Lakini umesema kabisa kwamba content iko hapa, lengo la masimango liko hapa, na ndio maana mnakuja Msimbazi.
Yeah.
Sasa kama content iko hapa Dar es Salaam, Mwanza kule kuna kitu gani mnakilenga kama mtafanyaje, lakini bado kule mtaenda?
Yes, Mwanza tunakwenda kufanya uzinduzi wa kampeni yetu ya mwakani tena. Yaani hiyo kampeni ya mwakani tena uzinduzi wake unafanyika Mwanza. Ndio tutakwenda kuizindua. Alafu baada ya hapo tutakuwa tuna orodha ya mikoa ambayo tutakwenda. Na safari ya tunatembea makombe yetu yote matano. Kila mwana Yanga apate historia ya kupiga picha na makombe yake matano ambayo klabu imeyapata. Kwa hiyo Mwanza paredi Jumamosi, alafu Mwanza tutakuja kuwapa date ambayo itakuwa ni uzinduzi wa kampeni yetu ya mwakani tena. Swali la pili kama lipo? Hakuna. Haya, asanteni sana. Kuhusu Pacome nimeshazungumza na hata nyinyi waandishi. Ndio maana nimesema alipokuwa Pacome sasa hivi haipo kwenye mamlaka yetu. Unaelewa eh? Ingekuwa yuko tu nyumbani kwake ningewaambia tupangeni muda tukamtembelee. Lakini yuko hospitali. Sisi pia tunapata maelekezo ya hospitali ya Aga Khan. Kwa hiyo kama kuna muda upatikana nitawajuza. Maana na nyinyi pia si rafiki yenu bwana, bali nje ya kazi pia ni mshikaji wenu na nini. Ameumia mkapata nafasi ya kumuona, kumtembelea. Kumuona na kumtembelea. Haitashindikani hiyo. Kwa hiyo kama tutapata hiyo ruksa nitawaambia. Sio kufanya mahojiano, maana tuelewane hapa. Ni kumuona kishikaji, mmekuwa naye msimu mzima na nini, pengine rafiki yenu, na nyinyi mpate nafasi ya kumuona. Kwa hiyo nafasi ikipatikana pale pale hospitali nitawajuza ndugu zangu. Basi nashukuru sana na niwatakie la kheri. Tukutane Jumamosi kwenye paredi la Masimango. Wewe unataka mbudia tu. Sawa.